Alhamisi hii tena tunakutana hapa kujenga mapya, kutengeneza historia mpya kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Wilberforce Ngoto. Katika Jagina huwa ni sehemu pekee ambapo tunakukutanisha na mashujaa ambao wameweza kuvuka viunzi vyao na kuweza kupata njia bora ya mafanikio. Hii leo tutakuwa hapa na Bwana Florian Mukyanuzi, naam, ambaye yeye amepitia masuala mbalimbali katika kutafuta njia ambayo alikuwa nadhani ni sahihi ya kufanikiwa. Unaweza kuwa na ndoto nyingi sana, lakini ndoto ipi ambayo unataka kuikazia ama kuipa nguvu? Florian Mukyanuzi, hii ni kutoka Bukoba hii.
Ndio. Ndio, kama chum tena.
Jina la Kibantu kama chumu. Kwa mtazamaji ambaye sasa yuko nasi hapa kupitia Jagina.
Ndio.
Jagina unajua huwa tu ni sehemu pekee ambapo tunazungumza ama kutiana nguvu. Unajua maisha na changamoto lukuki sana.
Sana sana sana.
Hebu historia yako ikoje bwana?
Ya, labda nianzie hapo vizuri kwa mtiririko. Kwanza mimi katika historia yangu ya kusoma, nilisoma tu vizuri mpaka kidato cha 4, nikaenda kidato cha 6, nikapata nafasi ya kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, kozi ya Bachelor of Arts in Economics. Sasa wakati ninaanza uchumi mpaka ninaamua kusoma uchumi, nilitamani kweli kuwa mwanasiasa mkubwa ambaye naweza nikashiriki kuweka mipango ya kiuchumi vizuri kwa maendeleo ya taifa letu. Sasa nilivyoanza mwaka wa kwanza, kwanza kabisa mimi nilipokelewa Building Economics.
Building economics.
Uchumi wa majengo. Nikagundua ile kozi haitanifikisha kwenye uchumi ninaoutaka. Nikaomba kubadili kozi kuja kwenye uchumi. Na namshukuru Mungu nikaruhusiwa kubadili kozi, nikaanza sasa Bachelor of Arts Economics mwaka ule ule.
Ilikuwa UD hiyo.
UD. Building Economics ilikuwa U class ambacho sasa hivi ni chuo cha ardhi.
Cha ardhi naam.
Yep. Sasa nimefika mwaka wa kwanza nikawa ninataka kujitengenezea base ili nitakapokuwa nimemaliza chuo nitakuwa na mwaka mmoja tu wa maandalizi. Mwaka uliokuwa unafuata ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi. Maana mimi nimemaliza chuo 2009, mwaka wa uchaguzi inakuja 2010.
Eh?
Kwa hiyo nilikuwa nimeshapiga mahesabu yangu kuona kwamba sasa baada ya chuo na mwaka mmoja tu. Sasa ina maana nijiandae mapema katika hiki kipindi cha niko chuo ili ninapoenda kugombea kweli niwe na sababu za msingi za kugombea, niwe na vitu, yani nishawishi jamii kwamba kweli naenda kufanya kitu. Sasa wakati nimeanza jitihada sasa nifanye biashara, wakati bado niko chuo. Hilo likawa wazo la kwanza. Wazo la pili, wakati najaribu kufikiria kufanya biashara sasa, kusajili kampuni, kupata mtaji, vikawa vichangamoto. Unapata wapi mtaji? Unasajilije taasisi yako ambayo utaifanyia biashara? Au nikajifikia nianzishe labda NGO nisaidie jamii. Nikajiuliza nawasaidiaje, nawapa nini katika jamii? Kwa hiyo nikachukua mwaka mzima wa mwaka wa kwanza bila kufanya maamuzi. Sasa ninapataje kitu cha kufanya ili niendeleze ndoto yangu ya siasa? Nikaja nikapata wazo moja. Hivi ninapoingia bungeni kwa mfano, kuwashauri watu, kushauri serikali, kuleta mtazamo, tunajengaje uchumi wa viwanda, tunajengaje ajira za watu, tunafanyaje biashara, kwa sababu serikali lazima ipate kipato kutokana na kodi. Na ili uboreshe maisha ya watu, aidha wapate ajira au wafanye biashara. Kwa hiyo ni vitu vile vya msingi. Kwa hiyo nikasema kama naingia kwenye siasa sasa, lazima nisaidie watu kupata ajira au kufanya biashara. Sasa swali likanijia, nitakapokuwa natetea hizi sera hizi, serikali haina uwezo wa kumwajiri kila mtu. Kwa hiyo nikajigundua asilimia kubwa ya waajiri ni wafanya biashara. Number one. Number two, ukiamua kujiajiri utafanya biashara. Number two. Kwa hiyo nikajikuta kama ninapaswa kuwa mwanasiasa sahihi, ninapaswa kujua biashara zinaendeshwaje.
Tena hapo hapo kama chumu, kabla hujaendelea, historia yako tunazidi kuona kwamba umepiga hatua fulani ambazo ulikuwa unataka kufika mahali fulani, labda pengine hatua ya 10, lakini hapa katikati ukabadilisha motion kwamba unatamani kuwa mwanasiasa, lakini ukaona kwamba ukayavaa mazingira ya watu kwamba siwezi kuwa mwanasiasa kama sijui, yaani ukajaribu kuvaa viatu vyao.
Ndio. Ndio. Biashara.
Hebu tuzungumze hapo kwanza, ule uzalendo ama ule moyo wako ilikuwaje? Kwa sababu wengine una elimu umeshasoma, mwingine angeweza kusema tu bwana, mimi nitatafuta watu wenye pesa zao watanichangia niingie.
Ndio. Watanichangia. Ndiye.
Hebu tu.
Mimi uzalendo wangu natoka hivi. Nilikuwa sitaki kwenda kwenye siasa kutafuta maisha yangu. Nilikuwa nataka kuingia kwenye siasa kutafuta maisha ya watu. Niende kwenye siasa nijue nimetengeneza sera ambayo ajira zimeongezeka. Sisi tuko chuo by then tunalalamika wenzetu wamemaliza vyuo hawana ajira. Sasa katika kutafutia mtu maisha hauna bla bla pale.
Bla bla tutapiga kama natafuta ya kwangu. Nitaongea, nitasifika, lakini impact kule hamna. Kwa hiyo uzalendo ulitokana na kutafuta maisha ya watu.
Hapo hapo Florian, tuangalie namna ambavyo sasa ukaamua sasa kuachana na ndoto yako ile ya kuwa mwanasiasa, Ukatwist.
Ndiyo, ndiyo. Kwenye biashara.
Nimesikia pia ukaanza kufanya masuala ya ushauri wa biashara. Haya yote yanahitaji fedha.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu tuzungumze hicho kipengele hapo.
Yeah. Hapo nitaiunganisha na hapo na story yangu, business consultants.
Business consult.
Nitaiunganisha na story yangu ilipoishia kwamba nikagundua inabidi nijue kufanya biashara, kwa kufanya nikakwama au nikaweza. Ninaposema tufanye biashara, niwe ninajua wanakwama wapi hawa katika kufanya biashara, kutengeneza ajira.
Ndio.
Pale wanapokwama ndo niingize concept ya politics, kupakwamua, tujenge ajira. Kwa hiyo nikajikuta sasa nikapostpone dream ya siasa. Sikuchukua hata kadi ya chama chochote cha siasa kwa sababu chuo ilikuwa ni sehemu nzuri ya kuwa mwanasiasa wa hivyo kubwa.
Ya ilikuwa platform kubwa.
Nikachange kabisa, nikasema ngoja sasa kwanza nijifunze hizi biashara hizi. Nikagundua watu hawana mitaji. Kwa hiyo unamwambia kijana ukimaliza chuo kikuu ujiajiri, lakini hana mtaji. Mimi nitakapokuwa namwambia ninajua wanachokutana nacho.
Nikaamua.
Nikaamua sasa nifanye biashara. Sasa biashara gani? Kwanza sasa hivi mimi ni business consultant, nina microfinance company, nina manufacturing plant, ndio ninafanya sasa hivi. Sasa nikaamua kuanza, unaona? Sasa sina mtaji kama kijana mwingine yoyote ambaye sasa hivi anawaza kuanza, hana mtaji. Nikajiuliza hivi nina nini? Yaani nina kitu gani kinachoweza kunifanya nifanye biashara? Nikatafiti mpaka sema jamani, hapa nilipo mimi nasoma economics. Nimeshafika kwenye hii level, na nasema kila mtu katika maisha yake kuna kitu atajikuta anacho. Si kila mtu awe na elimu. Mimi nikajikuta tayari niko ndo nilikuwa naingia mwaka wa tatu, niko mwaka wa pili mwishoni, naingia mwaka wa tatu na nakaribia kugraduate sasa. Kwa hiyo sasa ninajua uchumi. Nikasema sasa la kufanya cha kwanza hapa katika vitu vyote nilivyovisoma, nikagundua kuna kitengo cha sales and marketing. Nikagundua kuna bidhaa kwenye maduka, kwenye makampuni, lakini muunganiko wa bidhaa inamfikiaje mteja ni mgumu. Nikagundua hiyo fursa ipo. Nikadevelop idea mbalimbali za sales and marketing. Sasa unapoenda kwenye taasisi, unaendaje bila unasema we nani? Mimi ni Mkyanozi. Wanatarajia wakutane na kampuni.
Huna kampuni
Sina kampuni. Kwa hiyo nikawa nakutana na ukinzani. So ofisi yako iko wapi? Mimi ni mwanafunzi. Nikafikiri kuwa mwanafunzi ni CV. Kuwa mwanafunzi wa chuo sio CV.
na bado hujamaliza bado.
Sijamaliza na sina ofisi. Kwa hiyo nikakutana na changamoto, inabidi uwe na ofisi, inabidi uwe na kampuni. Unaona, inabidi uwe na bank account kama kuna transactions zinafanyika, uwe na business license, uwe na tini, uwe na vitu vingi. Nikasema kumbe, nikaamua sasa kusajili kampuni. Process ya kusajili kampuni ya kwanza ilikuwa inaitwa 3M Associates. Niko mwaka wa pili mwishoni, naanza mwaka wa tatu. Sikuifanikisha mpaka mwaka wa tatu mwishoni. Kila ninayemuuliza ananipa jibu lake. Mpaka niliandika mpaka barua BRELA ya husu maombi ya usajili wa kampuni. Wakaniambia hamna haja ya barua, kuna form. Nimetoa form kuzisoma, kuna vipengele vya physical address of the business nini, sina ofisi. Nikagata, kumbe hata nyumbani kwako inaweza kuwa ofisi. Sikujua. Nikaona haha, namtafuta mtu namshawishi nitumie ofisi yako, anakataa. Kumbe hata nyumbani kwangu nilipokuwa naishi panaweza kuwa ofisi. Mzunguko ukawa mkubwa, nikarudi tena BRELA, wakaniambia wewe unapoishi patangaze kuwa ndipo ofisini kwako. It was already late, lakini nikataka nisajili limited company, mtu wa kuniandalia memorandum and articles of association, nikapeleka BRELA, BRELA wakaikataa. Nikamwambia nipe sample, wakasema hatuna. Nikahangaika muda wote huo, nakwambia tunaongelea miezi 9 ndo nafanikiwa kusajili kampuni business name.
Kwa almost mwaka unakwenda.
Sijui, nikagundua fursa. Kuna watu wanataka kusajili makampuni hawajui. Kuna watu wanataka kutengeneza memorandum and articles of association hawajui. Unaona, nikaianzisha product yangu ya kwanza, nikabadilika sasa kutoka kwenye kutafuta bidhaa za watu ku market, nikapata ready made business. Kwa hiyo kila siku inabidi ununue gazeti shilingi ilikuwa ni 800, uandike tangazo lako, hairuhusiwi kulilipia zaidi ya siku moja. Kwa hiyo kila siku mimi nilikuwa nanunua gazeti, nachana kikaratasi, naenda pale Habari Leo kupeleka tangazo langu, natangaza kampuni yangu, ushauri wa biashara, tunasaidia kusajili taasisi mbalimbali, kampuni nini nini nini.
Sasa ndio biashara, yani ndio wazo hilo sasa linakuja.
Ndo wazo likaja kwenye changamoto ya usajili, nikapata wazo la kusaidia watu kusajili.
Sasa nikaamua hapo, nikagundua kumbe watu wa sasa wakawa wananipigia simu, mimi nataka kusajili NGO. Kagundua sijui kusajili NGO. Naenda nachukua mafomu ya
Non government organization.
kachukua mafomu nikajua. Kwa mimi sasa nikajikita kwenye kusajili kila aina ya taasisi, iwe SACCOS, iwe trust, kwa sababu NGO zina aina, kuna trust, kuna CBO, kuna NGO. Tunakuja kuna company limited by guarantee, kuna company limited by share, kuna private company, kuna public company, kuna business name ya individual, kuna business name ya partnership, kuna corporation ambayo kampuni inanunua hisa kwenye kampuni nyingine. Nikawa detailed. Nikasema hata ukija utajua ninajua. Ndo nina graduate sasa hapo chuo kikuu. Tunaanza ngwe sasa ya kuface ukweli nikiwa sina bumu. Manake hapo naanza kutegemea biashara moja kwa moja.
Moja kwa moja. Tena tuzungumzie hapo Florian kwamba bado sasa unatoka chuoni.
Hapo natoka chuoni.
Ushatengeneza tangazo lako, unanadi kampuni yako.
Ndio. Ndio.
Biashara ikawaje sasa?
Biashara
Kuaminika kwa watu ikawaje hapo kutengeneza pesa yako?
ofisi sina, nilikuwa changamoto. Mteja anaponipigia simu ni kama consultant anataka nikute kwenye ofisi ya kisasa kama uliokuwa nina nayo mjini pale mlioona. Nikawa nababaisha kuhusu ofisi, nakutana nao chuoni. Wengine wanakubali wanakuja, wengine wanasema ofisini kwako mbona hutupeleki? Kwa hiyo nikawa na changamoto kubwa sana ya office premises.
Kwa hiyo unaona bwana kama mjanja mjanja huyu.
Mjanja mjanja, kwa sababu nakutana nao mahotelini. Lakini na mimi nakoma hivyo hivyo mahotelini humo humo. Sasa nikagundua hapana. Biashara ile msimu inakuja, msimu hamna hela.
Bado unatazama Jagina hapa ITV Super Brand Africa Mashariki. Mimi ni Wilberforce Ngoto, tunazungumza stori za mafanikio. Lengo hasa ni kukuvutia wewe, lakini vile vile kukupatia nguvu na kuamini kwamba yanawezekana siku moja. Florian hapa kuna vitu vikubwa sana ambavyo amevipitia kabla ya kuwa hapa alipo leo hii akimiliki kampuni yake, lakini unaweza ukapata picha namna ambavyo alikuwa hata ofisi hana, anakutana na watu juu kwa juu, changamoto za namna hiyo. Lakini sasa tufahamu labda kutokea hapa kwamba hana ofisi, hana fedha, aliwezaje kuwa na maisha yake inabidi yaendelee wakati huo, lakini hapo hapo pia biashara zake ziendelee. Tuzungumze Florian hapa.
Nilikuwa napata fedha kidogo kutoka kwenye hiyo consultants, lakini ilikuwa hainitoshelezi, hata kulipa rent ilikuwa haitoshi. Nina changamoto, sina hela, lakini napaswa kujua biashara zinafanikaje. Napaswa kujua ugumu na napaswa kuupasua ili niwafundishe watu. Kwa hiyo sina alternative ya kwenda kuomba kazi. Nilikuwa na vyeti, ningeweza kuomba ajira na niko competent, mimi najiamini na chuoni nimefaulu vizuri sana. Hata ukiniita popote mimi niko vizuri. Lakini sikwenda kuomba kazi mimi kwa sababu nina objective. Kwa hiyo mtu yote anayefanya biashara awe na msukumo, awe na motisha. Kwa nini unafanya biashara nje ya kupata pesa? Kwa inabidi kwanza mtu anayefanya biashara ajue kunegotiate, ajue kuweza kujadiliana na watu wenye vitu. Hapa unapoona duniani hapa kuna mitaji, kuna ofisi hazina wapangaji, kuna watu wana maofisi, wana makampuni, wana ofisi hazina biashara. Kuna fursa nyingi zipo ambazo naweza wewe ukaenda ukamachi na interest zako. Nilikuta holi lina darasa lina madawati limefungwa. Nikamshawishi mzee, naomba nifanyie business yangu ya darasa. Nilikuwa na 60,000. Nikasema na chumba unikodishe hapa hapa cha kulala. Chumba chake ni 50,000. Nikamwambia mimi na 60,000 tu. Unikodishe kwa 20,000 20 kila mwezi na darasa. Baada ya miezi mitatu nitakuwa nimeshapata kipato kutoka kwenye darasa, nitaanza kukulipa vizuri. Tuka negotiate, akanielewa, nimevaa vizuri, ninaongea vizuri. Yaani unapoenda kumweleza mtu uenda umejipanga, sio unaenda kihunihuni. Nikaenda kumshawishi mtu anikubalie. Akanikubalia, nikaanza tuition. Ikawa ni chanzo changu cha pili cha mapato. Tuition nilipoifungua pakawa ndo ofisini kwangu sasa kwa kampuni yangu ya ushauri. Nikaanza tuition, nikaanza ushauri, biashara ikawa inaenda. Lakini jua watoto wanalipa, nilikuwa watoto wa serikali tu. Nilikuwa nafundisha Kiingereza na hesabu wa shule za msingi. Kwa hiyo wanakuja, lakini wazazi wao kipato kinasumbua sumbua. Kwa hiyo nikapata pata vihela, lakini maximum nilipata wanafunzi 35, wakaja mpaka 40. 40 walikuwa wanalipa shilingi 5,000, kwa shilingi 200,000. Kwa hiyo nikihesabu bado hela haitoshi. Na sasa ninapaswa kutimiza vitu vingine. Wenzangu sasa wameanza kupata kazi niliyomaliza nao, wanaanza kutengeneza dream life. Mimi nina changamoto, napata 200,000, anapata 800,000. Sasa ka changamoto vinaanza, yani mawazo sasa naanza kujiuliza sasa ninafanyaje hapa? Na kipato ni kidogo hapa. Nikasema hapana. Nikafunga tuition center, nikahamia tuition center ambayo iko barabarani.
Ambapo nilipofika tuition center pale nilichungulia kwa kuna chumba cha mkuu wa shule. Nikauliza, wakaniambia mkuu wa kile kituo hayupo kwa sasa. Nikamfuata mkurugenzi nikamwambia naomba unipe chumba cha kufanyia tuition, alafu najitolea kusimamia shule yako. Unipe ofisi nisimamie shule yako, usinilipe. Mimi tu nipe chumba. Wanafunzi wanapoingia kulipa 15,000, mimi nakupa 5,000, mimi nabaki na 10,000. Kwa hiyo nataka kuraise kipato, nilikuwa napokea 5,000 kwa mwanafunzi, huku nataka nipate 10,000 kwa mwanafunzi ili nipate kipato cha ziada. Lakini pale nilikuwa naweza kulipa 15,000. Kwa hiyo nikakubaliwa. Hapo kukubaliwa kule ni pamoja na umeshirikisha watu, umeomba ushauri, umemjua yule mtu ana tabia gani. Yule kaka alikuwa anapenda sana kwenda kwenye baba. Nilikuwa nimeshaenda, nimekutana naye, nimemwambia mimi niko vizuri, niko competent, nimemwambia CV yangu, akanielewa. Kwa hiyo ofisi yake kama mkuu wa shule ikawa ofisi yangu ya kampuni ya ushauri.
Unaona bwana, kwa hiyo umepiga bao, umepiga ndege, wanasema jiwe moja kwa ndege wawili hapo. Asante sana kwa sababu uko nasi ukifuatilia Jagina hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Bado niko na ndugu yangu Florian hapa akizidi kutupatia nguvu kubwa katika utafutaji wa maisha. Mimi ni Wilberforce Ngoto. Florian, pia ulizungumzia swala la kwamba masuala ya tuition, microfinance hapo, lakini vile vile kabla tujakwenda hewani ulizungumza kwamba ulishafanya pia hata masuala ya ukopeshaji, lakini pia kukafeli.
Ndio. Nikafeli. Vipi hapo? Ya, nataka niunganishe sana hivyo kabla sijakopesha kilichotokea mpaka nikakopesha sasa. Mwenye shule alifariki. Alipofariki, aliye take over akaambiwa Mkyanuzi si mtu wa kufanya naye biashara, ni mjanja sana yule kaka. Yule alikuwa na mudu marehemu, wewe humuwezi, ile shule ataichukua itakuwa ya kwake.
Do.
Ada yote itakuwa inalipwa kwake. Alikuwa ameshaanza hizo taratibu. Kwa hiyo atakuwa anakusizi, anakusanya hela, alafu shule ameshaanza kusema ni ya kwake. Kwa sababu wanafunzi wanamheshimu sana. Pale ndio kuna ofisi ya kampuni, kumbuka. Pale pale ndio lina tuition center. Kwa hiyo life likawa sifuri.
Do.
Na nimeshazoea ofisi. Nikakaa kipindi kile nimefanya kazi nikapata hela nikakilia madeni, nilikuwa nimebakiza shilingi 600,000 kwenye SACCOS ya Tandale. Wanaikumbuka sana Tandale SACCOS. Nikaidraw ile pesa yote, nikachukua ofisi, nikalipia miezi 6 kwa 80,000 80,000, nikabakiza vuchenji kidogo. Nilikuwa na kompyuta mbovu nikaipanga, kiti kibovu mbovu nikakipanga, nikaandika mshauri wa biashara, kukopesha, vitu vyote, kusajili.
Na huna hela.
Sina hela, kusajili makampuni, NGOs, kukopesha, nini vyote vurugu, nikaandika pale kwenye ubao, nikakaa. Wakawa wananiita mjasi. Kwa sababu akichungulia unauza nini hakipo. Unafanya biashara gani? Nashauri biashara. Unashaurije? Yani watu hawaelewi kabisa. Akipatikana mteja namhudumia vizuri, best standard, akitoka na mrifaa mwingine, pamoja na ofisi yangu kuwa mbovu. Sasa wakati kuna tangazo la tunakopesha lile, akawa nina rafiki yangu mmoja tulikuwa tunapiga naye sana bia. Ananiambia naona siku hizo unakopesha eh. Nikasema hilo tu nakopesha mimi. Sema nikopeshe. Nikamuita vile nasema njoo, sikopeshi ila nakipatikana mwenye hela nakopesha, natafuta mtu tukopeshe pamoja. Akasema sema ninajuaje kwamba uko serious unataka kukopesha? Kaambia subiri. Nilikuwa nimeshaandaa mpaka fomu ya mkopo, nimesha create procedure yote ya kukopesha. Ila sina hela, natafuta mtu wa kushirikiana naye. Nilivyomuonesha ile process, akasema Mkiano zina milioni 6 nitoe? Nikasema toa. Akatoa milioni 6. Akasema wewe ni consultant? Akasema ndio. Unaweza ukanisaidia nikaenda nikakopa sehemu milioni 6 nikajirudishia? Akasema hilo tu. Nikaenda kwenye baa yake nikaipanga vizuri, nikamwambia namna ya kutake record, namna ya kupangilia wahudumu, alikuwa anaenda vitu roughly. Nikampanga uniform, nikampanga namna ya kurekodi, kuhesabu, kupeleka hela benki. Kila ukiuza usitumie pesa, weka benki, jioni toa kafanye, asubuhi toa kafanye malipo. Usitumie pesa kutoka kwenye account kwenda kwa duka la jumla. Account kutoka kwenye counter ya mauzo ya bia, peleka benki, toa benki, lipa, ili uonekane mzunguko. Akanielewa. Na baada ya miezi 6 alikopa milioni 12, akarudishia hela yake na kadhalika.
Ile milioni 6 leo nani?
Tukaanza sasa kukopesha. Nikakopesha best standard. Hatuna kampuni ya mikopo sasa. Ilinichukua miezi 8 kujua namna ya kupata leseni ya kampuni ya kukopesha. Kila ukimuuliza akamwambia naenda natolewa BOT. Ukienda BOT wanakuambia sisi tunatoa za mabenki na hivi. Nikaenda BRELA, BRELA wanakuambiaje sisi hatutoi hizo leseni, inabidi urudi Wizara ya Viwanda na Biashara. Akawa alipokopa akatumia vibaya hela, akawa anakuja kwangu kuomba marejesho.
Akafyonza mtaji wote fu. By the time nikapata rafiki alikuwa anatarajia milioni 100 ya mirathi, nikawa mimi namkopesha 50,000 kila mwezi, kila wiki, ili akipata ile pesa awekeze. Mungu bariki, akaipata.
Milioni 100.
Akaja kwetu akaweka kama milioni 19. Nikamwambia tulia. Nilikodi ofisi ya milioni 10 nikakopesha milioni 9. Nikamwambia mimi nikishakuwa na the standard office, maisha yangu yamekamilika. I just need an office. Nikutengenezea ofisi kali. CRDB walikuja kutufuata kutukopesha. Tukaanza biashara sasa, namlipa milioni 1. By the time maisha yakawa fresh. Consultancy nilikuwa nalipwa kwa saa moja training 100,000. Ninajitangaza, ninatoa consultancy vizuri, nina ofisi ya kisasa, ninakopesha, nina hela. Nikawekeza kwenye kiwanda cha kusaga unga wa ndizi. Nimeajiri vijana 4 wa kufanya sales, nimenunua gari DX, nimenunua pikipiki yangu, vijana wanapiga kazi, nikaajiri toto wafanyakazi 15. Nilikuwa na budget ya mishahara tu milioni 7,800,000. Tukaenda na hiyo biashara. Mwaka ulipoisha, mwenzangu akaona maendeleo yangu mbona ni makubwa, naiba, nampiga, na wenzake wakamwambia huyu anakupiga si kwa maendeleo yale.
Unampiga.
Kumbe mimi nilikuwa na ndoto, nina moto hatari, nina mipango hatari. Biashara tukaivunja, kila mmoja akachukua cha kwake.
Kila mtu akachukua cha kwake.
Nikaanza upya sasa, sina mtaji kabisa, zero.
Zero.
Nikakodi ofisi, biashara ya kule ya unga ikafa, Enablis mkataba ukasitishwa, nikawa sifuri tena. Nikasema sikiliza, enough is enough. Sisi tumepigana, nimejitoa, sijui yule amekuja kuchukua hela alipe marejesho. Nikaweka mipaka, nikaanza msimamo tofauti katika biashara, na hapo ndipo nimekuwa mpaka leo. Nimeitunza kwa msimamo, nasoma vitabu, nafanya kila kitu.
Na unaona una I can ya Master William ya mzee wetu.
I can, I must ni kwamba I must ni neno linalosema kwamba unapaswa, yani neno ninapaswa halina alternative.
Ehe, kwa hiyo
Kama unapopaswa kuvaa, ninapaswa kuwa na kampuni ya mikopo, ninayo, namshukuru Mungu. Nimediversify, nina karakana nazalisha majiko yana feni, ni majiko ya chenga za mkaa na mkaa mbadala. Kwa hiyo ukiongeza speed ya feni inaongeza speed ya moto ya kuchochea.
Ya kuchochea.
Hiyo ni karakana imeajiri wazalishaji watatu, ina madirect sales watatu, ina Suzuki Carry 2 na ina bodaboda 2 wanafanya supply.
Ah, uko vizuri. Uko vizuri sana.
Nimetoka hapo tumefanya biashara nyingine, microfinance zinaendelea, hiyo inaendelea na nina nafaka. Humu katikati nilifanya biashara ya nafaka. Sasa hivi kicho kitengo nimempa mke wangu, wanasambaza nafaka, wanakopesha mashuleni, mchele, mahindi, maharage, nini. Kwa hiyo nina stabilization ya hivyo kwamba ina kampuni yangu ya mikopo inaendelea vizuri. Ni consultant mkubwa kwa ninavyowaelezea na mnavyosikia mpaka leo, ni consultant, ninajua vitu vingi. Utake chochote kuendeleza biashara yako njoo unione. Nina mtaji mkubwa sasa kutaja. Nimeupata kwa negotiation, kuna watu wamenipa, nimekopa hela benki na nimetunza faida nika reinvest. Kwa hiyo kama unataka chochote katika hilo njoo. Nimepata changamoto za wafanyakazi. Mimi kampuni zangu kwa ujumla zimeajiri watu 23 kwa ujumla.
Wanalipwa vizuri kwa wakati.
Wanalipwa vizuri kwa wakati. Wale umesini umeona watu decent. Ndio ninavyokwenda. Na ninafanya relationship na wafanyakazi wangu vizuri. Kwa hiyo ukija kwenye industry ya microfinance nimesaidia kusajili kampuni zisizopungua 15. Kwa hiyo nimeamua nibaki huku kwenye jiko lenyewe, nizalishe ajira mwenyewe, nikuze biashara mwenyewe, niwashauri wafanyabiashara. Mimi sishindani na wafanyabiashara kwa sababu lengo la kufanya biashara sio kushindana, ni kujua ili nikujuze. Kwa hiyo una chochote njoo tuzungumze.
Naam, Florian, kijana tazama sasa hivi. Mpatie neno moja lenye nguvu tuondoke hapa.
Kupaswa hakuna alternative. Yaani kupaswa ni kama unavyopaswa kutoka ndani umevaa. Unapaswa kufanikiwa. Unapaswa kupata kazi nzuri kama unataka kuajiriwa, kasome. Unapaswa kufanya biashara ikawa endelevu kama unataka kufanya biashara. Unapaswa kuwa na mafanikio na usipate kisingizio chochote ambavyo huwezi kuwa na mwanao akalala njaa. Unajua ukiamka asubuhi nyumbani hamna chakula na mtoto hajala, kuna kitu utakifanya pale mpaka chakula kipatikane.
Yaani kichwa kinakuuma kabisa.
Yaani utafanya vyovyote, unabidi ufanye vyovyote mpaka uwe na pesa.
Inabidi ufanye vyovyote mpaka uwe na pesa, Florian. Kama chuma.
Kama chuma. Asante sana.
Bwana, leo mimi mwenyewe kuanzia hapa leo ambapo natoka kwangu nimevaa mavazi, basi na mimi natakiwa nifanikiwe hivyo hivyo. Lakini kwako wewe pia, wewe kijana mtazamaji ambao unatazama sasa hivi mwenye kiu na mafanikio, haya yote yanawezekana.
Wilberforce Ngoto, timu kubwa ilikuwepo hapa, alikuwepo Gumbo, alikuwepo Silewe Nguma, Daudi Pangaya. Tumefanikisha safi kabisa kutoka hapa Super Brand Afrika Mashariki. Tutakutana tena Alhamisi muda na wakati kama huu.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.